Anauliza swali Muislamu, anasema mtu ambaye anayo baadhi ya matendo ya haram ila yamemshinda kuacha, na siyo kwamba anafurahia kuwa ni mwenye kutenda matendo hayo, isipokuwa tu inamfikia nyakati au kipindi kadhaa matamanivu ya nafsi yanamzidi nguvu, anajikuta ni mwenye kuzamilia kwenye matendo hayo kama vile zinaa. Atumie njia zipi ili kuepukana na hayo? Aoe, ndio njia mbadala, njia pekee aoe. Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, ma raaitu mithla almutahabbain, ma raaitu min almutahabbaini mithlu nikah, au kama qala alayhi salatu wassalam, sijawahi kuona zawadi waliopeana njema, waliopendana kama kuoana. Hivyo ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyosema. Kwa hiyo afanye mipango ya kuoa, atatoka janga hilo. Kisha akate mawasiliano na wale ambao walikuwa wanazini nao na wale warafiki ambao walikuwa wanamhamasisha katika jambo hilo, akate mawasiliano nao, na hilo pia litamsaidia. Kisha awe mwenye kusikia mawaidha sana na madarasa sana na kutembea na watu wema. Asikie mawaidha sana ya kuegeza roho ya moto ya pepo, kuonyesha kwamba peponi kuna makubwa mazuri matamu kuliko haya duniani. Duniani uchafu, wanawake wako peponi, hawa ambao unakimbizana nao duniani unapoteza wakati. Asikie mawaidha sana ya kuhusu mauti, kaburi, aone kwamba dunia ni fupi, tunaenda kwa Mola, atatuuliza kila kitu. Hilo litamsaidia kuacha janga kama hilo. Kisha aombe dua sana, amwombe Allah dua sana, amwafikishe kuacha. Ibn Hajar al-Asqalani anasema ukimwomba dua sana Allah tabaraka taala uweze kuhifadhi Qur'an, utaisoma kama jinsi unavyosomaga Suratul Kahf. Utasoma Qur'an yote kama jinsi unavyosoma Suratul Kahf. Dua. Waqala rabbukum ud'uni astajib lakum. Allah anasema niombeni nitakuitikieni dua zenu, takuitikieni. Innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin, watakaofanya ugaidi ukaidi wa waombi dua nitawaingiza jahannam. Yani Allah anashika kama kuacha kuomba dua ni ugaidi na ukaidi na kibri, na dua itakusaidia sana. Yani hiyo ndio dua yako, yani kuwa yani fa yani atalhih. Unajua dua na yenyewe katika sababu za dua kukubaliwa, unaikazania, unaomba dua mara moja mara nyingi, huku ukiwa na abarat, kilio na masikitiko. Wallahi Allah atakusaidia kusaidia insha Allah. Wallahu alam.